Ya kumwambia Mungu tunakushukuru. Na mimi natamani mambo mawili makubwa usiku wa leo yakae kwenye moyo wako. Kwanza ni shukurani kwa Bwana, kumwambia Mungu ninakushukuru. Na sio daktari, na sio mme wako, sio mkeo, sio mchungaji wako. Ni Bwana amefanya. Sio wazazi wako, ni Bwana amefanya. Kwamba moyo wako umshukuru Bwana. Mwambie Bwana ninakushukuru kwa neema hii ya kuweko sasa. Bwana ninakushukuru kwa hii neema ambayo Bwana umetupa tuweze kuweko. Jambo la kwanza ambalo ningelitamani likae kwenye moyo wako ni shukurani kwa Mungu. Na uweze kumshukuru Mungu kama hujatambua kabisa kama Mungu amekutendea. Mungu amekutendea. Ukitambua kama ni Mungu amenitendea, ndipo utaweza kushukuru kabisa. Tabia zako zitaonyesha kumshukuru Mungu. Namna unavyoenenda utaonyesha kumshukuru Mungu. Namna unavyoishi utaonekana unavyomshukuru Mungu. Namna unavyotokezea utaonekana namna unavyomshukuru Mungu. Namna unavyohusiana na wenzako utaonekana namna unavyomshukuru Mungu. Kwa hiyo shukurani itakuwa ni package ya maisha yako. Kwa lugha rahisi ningesema hivi, utakuwa na maisha ambayo yanamtukuza Mungu. Haleluya, yanamtukuza Mungu. Maneno ambayo yanamtukuza Mungu, tafsiri yake yanabariki kabisa. Matendo ambayo yanamtukuza Mungu katika hatua zako za kuenenda kwako siku kwa siku. Na ukilitambua hili, tunapoingia kwenye ukurasa mwingine ambao Mungu anauweka mbele yetu, utaomba rehema kwa majira yanayoisha na kuomba neema ya kutukusanya tena, kutubeba tena, kutupakata tena kwa msimu mwingine ambao Mungu anauweka mbele yetu.